Na mimi nataka niwaambie, msidanganywe watu wetu wa Ukambani kuingia katika siasa ya ujinga na ya bure na ya kuongea tu kusukumana na maneno ya kelele na vita. Kwa sababu siasa ni mashindano ya uongozi, sio vita. Kwa sababu siasa kila kiongozi anakuja anauza sera. Wananchi wale wengi wakimkubalia kama vile mlikubalia Nimrod, anaendelea. Ule hajapata leo anangojea labda siku ingine Mungu atamjalia. Simple and clear, isn't it? Kwani ni vita jameni? Eh? Sio vita. Kwa hivyo mi naomba tuheshimiane. Kuna viongozi wanatembea kila mahali wakitukana viongozi, wakitukana wananchi, wakipiganisha nchi, wakiongea mambo ya hatari na kuleta mambo ya wasiwasi baina ya wananchi. I want to assure you as the Deputy President of Kenya, God loves Kenya so much, and the government will do whatever it is to make sure our country is stable and safe today, tomorrow and forever. Msiwe na wasiwasi ati oh, kunaweza kuwa sijui na machafuko. We cannot allow. Mungu hawezi kubali kwa sababu anapenda Kenya, na serikali pia haiwezi kubali. Ile uhuru iko ni uhuru ya watu kutafuta viti, hiyo ni sawasawa. Mmoja akuje ajieleze, kesho yake mwingine akuje ajieleze. Ule atapata ashukuru Mungu, ule atakosa angojee. Ama namna gani, watu yangu ya Kitui East? Mungetaka tukae na amani katika nchi yetu, tupige siasa ya kuheshimiana. Ndio unaona mimi sinanga mambo mengi, mimi tu ni mtu ya kufanya kazi ile Mungu amenipatia saa hii, kwa sababu mambo ya kesho hakuna mtu anajua mambo ya kesho, na hatutaki hii vurugu ya kusukuma na viongozi kuchemsha wananchi mpaka kunakuwa na hasira, hamaki ya bure. Na mwenye kupiganisha watu hakuna kitu ati amewafanyia ya muhimu siku ile amekuwa kiongozi. Mimi nimekuambia ile tumejaribu mpaka saa hii na ile tunaendelea nayo. Wengine pia wakuja waseme ile wamefanya. Na mimi nikiwa hapa naongea hivyo kwa sababu kama nilivyosema, hapa ni nyumbani. Hakuna mtu anaweza nichokoza hapa. Kuna mtu ananichokoza hapa kweli? Yeah. Yeah. So na tuko na heshima na wale viongozi wameongea waviongea vizuri, na wale hawajaongea waongee pia vizuri na wasitukane viongozi wengine. Hii ni nyumbani, hapa ni nyumbani kwa Deputy President. Niko katika kaunti jirani. Si ni kweli? Yeah, hata ndugu yangu Kalonzo wakati anakujanga huko Tharaka na Meru anasemanga is at home. Na ni kweli. Si ni kweli? Si huko ni kwao? Si hata mimi hapa ni kwetu? Eh? Yeah. Na ile maneno imebaki pale ya kushikanisha Kitui County na Tharaka Nithi. Ile ndugu yangu mkubwa alishindwa, mimi nitamsaidia kukamilisha hiyo kazi. Ni rafiki yangu sana na mwezi sana, kwa sababu ni we are one community. Ama namna gani?